Wabunge kutoka eneo la magharibi mwa Bonde la Ufa linalojulikana kwa kilimo cha chai wamelaani vikali shirika la maendeleo ya chai nchini KTDA, wakilituhumu kwa usimamizi mbovu, ufisadi na unyonyaji unaokumba zaidi ya wakulima wadogo 700,000 wa zao hilo. Mwanahabari wetu Geoffrey Omare ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Katika kikao na wanahabari katika majengo ya bunge wakiongozwa na mbunge wa Konoin Brighton Yegon, walisema kuwa licha ya chai kuwa zao la pili na kuingizia nchi fedha za kigeni, ambapo mauzo yake mwaka jana yalifikia shilingi bilioni 215, wakulima wa magharibi mwa bonde la Ufa wanaozalisha asilimia 68 ya chai yote nchini wanaendelea kupata bei duni ikilinganishwa na wenzao wa upande wa mashariki.
Our farmers, who form the backbone of Kenya tea economy, have been shortchanged yet again. Despite their relentless effort in producing the world best tea, the 2025 second payment, popularly known as the bonus prices released are the lowest in the recent history. We cannot remain silent as our people suffer economic despair while a few individuals enrich themselves through opaque systems. In Kenya, tea is the second foreign income earner. Last year alone, tea exports was worth 215 billion. That makes the 68% of national tea production is from west of Rift, while 32% is from east of Rift. However, tea prices from the west of Rift are dismal and worth concern.
Mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur naye alitilia shaka mbinu zinazotumika kupima ubora wa chai, akidai kuwa kipimo cha ladha hakifai kwani kinapendelea chai kutoka maeneo mengine na kudhalilisha bidhaa ya magharibi licha ya kuwa ndiyo huzalisha chapa bora kama Lipton.
In my constituency, about 65% of the constituency is purely tea farm. So we are deeply affected by the events and what is happening at KTDA. It is sad that, as read earlier, 68% of all the tea production actually comes from the West. And we are the ones that are suffering the economic injustice of magnanimous levels. It is interesting that some of the big tea farms in my constituency produce some of the best tea. When you travel across the globe, you find Lipton tea.
Mbunge mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii Doris Aburi alimaarufu Donya Toto alimtaka waziri wa kilimo Mutahi Kagwe kujiuzulu, akisema hakuna hatua yoyote ya maana aliyoichukua ili kuboresha sekta hiyo.
Waziri wa kilimo anafaa kuresign kwa sababu ameua wakulima wote wa chai. Hii hata si kitu eti tuchukue signatures kama wajumbe tumtoe ofisini. Yeye mwenyewe anafaa kujitoa kwa sababu ameshindwa kazi. Enda kwa supermarket, enda Canada, enda US, best tea qualities from Kericho. Translate that to the poor bonus wakulima wa Kericho wanapata. It doesn't add up, it doesn't make sense.
Nao mbunge mwakilishi wa wanawake wa Nandi Cynthia Muge alilaumu KTDA kwa kushindwa kusimamia vyema sekta ya chai licha ya serikali kuipatia fedha za kutosha. Alisema wabunge hawatasubiri kupitishwa kwa mswada wa chai bungeni bali wanataka mageuzi ya haraka.
The reason why we have these drops across the country, whether east or west, is because of the inefficiencies at KTDA, inefficiencies in production, inefficiencies in processing, and most importantly, the inefficiencies in marketing. We want to say that the buck stops at KTDA, and the Kenya Kwanza administration has made a lot of effort. It has allocated money through parliament that was supposed to help reduce the processing cost, but it has not gotten there because of the incompetence of the people that are sitting at KTDA. We are here today as the leaders to call out KTDA, and if they are not going to put their act together, they are surely not going to let this administration down. And most importantly, they cannot continue to make the farmers in Nandi suffer from receiving very little money from their produce, produce that they have invested a lot of money in.
Ni taarifa inayofuatiliwa kwa karibu huku presha ikiongezeka kwa KTDA na Wizara ya Kilimo kuchukua hatua za haraka. Nikiripotia runinga ya Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Geoffrey Omare.